Ni kama unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba unamshtumu mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini inafanyiwa utaratibu, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sijapata mapato, sio tu Single Again, like all my catalogs almost miezi 9 sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii wote wa Konde Gang, Ibra and all that. So swala lipo serikalini na tunaamini kabisa serikali yetu inatizama sanaa, kwa sababu sanaa ni mfuko mwingine, sanaa ndo kila kitu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa lipo chini yake swala, lakini pia ikishirikiana na COSOTA, BASATA, Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wanafanya kwa ukaribu sana, na endapo itakuwa limetatuliwa hapo tutaweza kukaa chini sasa na kuzungumza kwamba it was A, B, C, Z, lakini sidhani kama it's the right time sasa hivi kuzungumzia kiundani. Kugusia gusia, unagusia tu wajue kwamba watu wajue kwamba okay, that's what I'm going through, kwa sababu huwezi jua kuna viongozi wangapi sasa wanasikiliza sisi hao. Lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania ambao tunajituma, tunaamua. Imagine nimeshoot video ya Single Again na safari ya wengine Nigeria, nimejibana milioni 70 nimetumia na zile shoot the video, alafu naenda mpaka kwenye YouTube channel, alafu sipate hata shilingi 10, yani mtu anakusanya zile zote anakaa nazo for no reason. Kwa hiyo sitaki kumention majina kwa sababu sio right time, lakini naamini kabisa serikali inafuatilia kwa makini na this is big show. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wengi wenye mamlaka wanasikiliza.
Speaking ya hii issue ya distribution company, kwa nini unapokuwa kwenye moment kama hii ya mfano mtu kama Ibra ambaye sasa hivi kazi zake zinashindwa kutoka kwa sababu ya hizo issue za distribution company, kwa nini mkataba usivunjwe hiyo kampuni ambayo unaidai? Ingawa mtu kama Ibra ambaye anahitaji sana airtime sasa hivi, ukamweka sehemu nyingine na distribution company nyingine akarelease ngoma zake, maisha yakaendelea.
Yeah, kabisa. Of course tumejitahidi sana tuweze. Hamna mtu ambaye anapenda ugomvi, hamna mtu ambaye anapenda kufight. Kila mtu anapenda peace. Kwa mwanzo baada ya tatizo kuanza, tukaanza okay, let's talk, tuangalie tunawezaje kusolve. Fikiri unazungumza, mtu anakuambia bana, subiri next month. Mwanzo kwa subiri next year, subiri next month, subiri miezi 2, miezi 3 inapita. Na labda mimi niweke wazi tu Watanzania wengi wajue. Since nimetoa album Afro East, nimetoa Afro East kabla ya msanii wote wa Konde Gang kuwa signed, nikisema tu kwamba let me just focus on me, ningekuwa muziki wangu na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana. Lakini naona kwamba okay, it doesn't matter kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze riziki ambayo naipata mimi, shows, digital platforms, payments, niweze pia kuwasaidia zangu wengine tuweze kusonga kwa pamoja. So been spending too much kwenye hiyo kitu kupush ili tuweze kufika wote. Kwa hiyo inapokuwa kwamba distribution company au publishing company, publishing ndio sijawahi kupata kabisa, tupate kabisa ni kwamba kuna mtu ameturegister as I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu vinafuatilia viko chini ya upelelezi wa serikali, sijawahi kupata kabisa. Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kila kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, lakini yale mapato ambayo labda mimi nikayapata, tulikuwa tunayapata distribution ndio yanakuwa yanasaidia kuwashutia video kina na wasanii wengine wa Konde Gang. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze, niache vitu vyangu vingine vya kimsingi kuvifanya, niwashutie video wasanii. Umeona? Na that's why kuja baadhi ya wasanii kuja kuniambia bana bro bana, kuna hivi na hivi, sometimes the excuse, sometimes delay, lakini inakuwa kwamba okay, kama unaona this is what you can do, do it. Na sijawahi kumwambia msanii wote kwamba tukitaka kutoka hapa unalipa kiasi fulani. Kila msanii asainiwe termination contract au mwingine unasikia ni maneno tu, unajua huyu ni mtu huwezi kupenda na watu wote, na mimi nashukuru, tunasemaga tu bana, alhamdulillah, na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wangu, it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii wote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama ilivyo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikawaambia kwamba hey, wazee, hii mnaonaje nikikuta record label nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe spend a lot, natoa mahela kibao, alafu I get nothing from muziki, si ndio? Naje nyingine, me a big brother will be here, nitawasupport na ni investment kubwa sana. Kwa mfano kwa Killy, Cheed, mamilioni ya pesa ambazo siwezi kuzungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine vinifaa, na nikaambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ni create ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza go with that.
Wow.
Sio, unaelewa? Go with that. Unaonaje? No, of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo alikuwa anaishi, Na najua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yeyote ambaye yupo kwenye record label, ametoka tu anaendesha gari, usizani kwamba eti gari bana kanunuliwa kwa sababu muziki ipo kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push it, lazima tuonekane tunaonekana vizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, iko usishie kuja studio ndio that. Nikwambie kitu, drive gari yako, documents zako, utakapoanza kuingiza pesa utakuwa mtoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo kidogo. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label imekopesha milioni 10, nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanajiona kama kwamba kebo ni record label, basi amenunua gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wananyang'anya. No. Si unaelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwa bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kuwaumiza nyinyi. Kama mimi na Bell hapa na shemeji yenu mnaenda sehemu mkaanza kuzani kama da bwana anakula hela zetu bwana. Ila ni jamaa wanilipia, umeona bwana. Kwa hiyo ni free yani, mimi naandikisheni na naandikia termination contract, ndio mkahangaika maisha mengine. Fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni asubuhi nasikia watu wako BASATA.
That's what's up.
Sema ni tena. Bila kushtuka kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili kupata mpira mwingine, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongoza kina Jembe bwana, Jembe nifanye bwana, tumchukue dogo bwana 20 ndio waendesha. Atakuja kuwa mkubwa bwana, tu believe kwenye talents. Na Jembe ana noma, bwana Chopo anafanyaje bwana? Bwana dogo ndio, si ndio? Huko kumove kwenda sehemu. Sasa zile ni mali za watu, sio Harmonize. Unaona, kwa hiyo najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia watu wanakuwa watanielewa.
Sisi haina noma. We will get right back. Tuko na Raja Malaika,
Yes.
au sio? Haya, sasa tutawapa chance na nyinyi pia ndugu waandishi muulize maswali, au sio? Kama kuna ambaye atakuwa tayari utanyosha mkono, mic itakuja hapo kwako, au tunawasaidia kumaliza maswali. Malaika,